Bana, amani sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe channel yetu ya bm mbasha TV ili kwa kwanza kuweza kupata taarifa na habari mbalimbali kutokea ndani lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, kubwa zaidi kwa siku hii ya leo, kama umefanikiwa kupita kwenye Insta story ya mtu mzima Harmonize, hope kwamba umekutana na story hii bana, ambapo alikuwa na mtoto wake kama unavyomuona hapo, alikuwa na Zuu bana, na wapo wanacheza basket, na hii ni nyumbani kwa Harmonize. Hapo ni nyumbani kwa Harmonize ambapo anaishi kwa sasa hivi. So watu wengi zaidi wamemzungumzia Harmonize kwa upande ambao ni chanya kidogo, akiwa anadai kwamba Harmonize ni miongoni mwa watu ambao katika jamii wanaonekana ni wauni sana, lakini hawapo hivyo kama watu wanavyowachukulia. So unaweza ukachukulia kwamba Harmonize ni mtu muuni na ni mtu ambaye hajali au ni mtu ambaye pengine hawezi au hana malezi kabisa, lakini ni tofauti kabisa. Mshikaji ameonekana ni miongoni mwa watu wachache sana ambao au ni miongoni mwa wasanii wachache ambao wanajali na wanapenda sana. Itakumbukwa kwamba hata mtoto wa aliyekuwa mpenzi wake, namzungumzia mtoto wa Poshy Queen, mpaka sasa hivi anaishi na mshikaji vizuri tu licha ya kuachana na mama yake, lakini yeye mtoto wa Poshy Queen ni kwamba anaishi na Zuu nyumbani kwa Harmonize. Yani wakitoka shuleni wanakuja nyumbani wanaishi naye vizuri bila shida yoyote ile. Lakini hii imeonekana kama Harmonize pia tabia hii ni kwamba hajaitoa sijui wapi au hajaipata akiwa ukubwani zaidi sana bana. Tabia hii ameipata akiwa hata alivyokuwa Wasafi kipindi kile, kabla sisi hatujamfahamu hatujamjua, alikuwa anamlea bana wakina Tifa, alikuwaga na akina Tifa anawalea vizuri na anawashika, maisha yanakuwa yanaendelea. Lakini kwa sasa hivi pia tunaona Harmonize yeye anaishi zake tu vizuri kabisa na watoto wa nje, yani ajalishi kwamba huu ni mtoto wangu au sio mtoto wangu, kwa sababu ni watu ambao wana love sana dhidi ya watoto. Utakumbuka kwamba hata Poshy Queen aliona yes, naweza nikamwachia mtoto Harmonize na nikaenda pia kufanya mambo yangu mengine. Lakini sio hapo, tutakumbuka mwenyewe hata Diamond mwenyewe ni miongoni mwa wasanii ambao wanawapenda watoto wao sana. Ana mtoto wake pia ambaye amezaa na Zari, anawapenda sana, ambaye amezaa pia na Tanasha kutokea 254 nchini Kenya pale, anawampenda sana mdogo, yule dogo. Kila sehemu pia utakutana na posti nyingi sana ambazo zinamhusu yeye na pamoja na zinamhusu yeye pamoja na huyo mtoto. Lakini pia sio hivyo tu, ana hata mtoto wa Hamisa Mobetto. Nakumbuka kuna kipindi Diamond aliulizwa, akaulizwa kwamba vipi unamhudumia mtoto wako ambao umezaa na Hamisa? Akasema namhudumia yes, kwa kadri mimi, kwa kitu ninachokipata mimi namhudumia vizuri kabisa, kwa sababu yeye anachoamini kwamba Diamond bana anaamini kwamba anaifahamu ukweli wa mtoto ni mama yake, ndo anajua kwamba ni mtoto wa nani. Lakini kwa hili la Harmonize ni kama limewashangaza watu na limewafurahisha sana na kumuona Harmonize sio muuni kwenye jamii, anaonekana muuni, lakini yeye bana maisha yake sio ya kiuni hata kidogo. Lakini pia unaweza ukaniachia pia comment yako hapo chini, unaona Harmonize anachokifanya ni anaigiza au ni kweli ana mapenzi ya dhati na watoto, lakini na kila mmoja. Unaweza pia ukaniachia comment yako hapo chini na mimi nikaisoma vizuri bila shida yoyote ile. Lakini pia unaweza ukatufuatilia pia kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, tunatumia kama bm Mbasha, Facebook, Instagram, kote tunatumia bm Mbasha. Usisahau pia kusubscribe channel yetu ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.